Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kijana wenu ambaye mumeweza kujitolea kusapoti, na mimi ninashukuru sana kwa hayo, kwa sababu kupata wasikilizaji ambao wanakusikiliza na kukusapoti si mchezo. Mimi ninajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba unayapata yale yote ambayo yanatendeka hapa nchini kwa lugha ya Kiswahili. Tume ya DCI imeweza kumweka Rais William Ruto kwenye mtego na majaribu. Tume hiyo ya DCI, kwa urefu Directorate of Criminal Investigation, wameweza kukataa kwamba sio wao ambao waliweza kujaribu kumzuia Rigathi Gachagua siku ya Jumapili asije akaenda kanisani. Tunajua kwamba siku ya Jumapili tarehe 10 mwaka 2024, wapenzi watazamaji, naibu rais ambaye aliweza kuondolewa mamlakani Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria kanisa upande wa Westlands, kanisa ambalo linaitwa Priesthood Fellowship Church ambalo linaongozwa naye Bishop JJ Gitahi. Lakini kabla ya Rigathi Gachagua kufika kwenye hilo kanisa siku ya Jumapili asubuhi kabisa mwendo wa saa 1, pastor kupitia kwa Secretary General wa kanisa aliweza kusema kwamba maafisa wasiokuwa na gari, yani waliokuwa na gari isiyokuwa na number plate usajili, waliweza kuenda nyumbani kwake upande wa Ruiru wakijaribu kumuonya kwamba asije akamkaribisha Rigathi Gachagua kwa kanisa lake, lakini pastor akapuuza hilo, akasema kwamba Gachagua ni Mkenya kama Mkenya yeyote yule ambaye anaweza akaja kanisani akaabudu. Unanielewa wapenzi watazamaji? Na sote tunaelewa kwamba katika taifa letu la Kenya watu ambao wanaruhusiwa kutembea na gari ambayo ni Subaru ambazo hazina number plate ni DCI. Kipindi ambapo DCI wanajitokeza na kukana hayo madai eti kwamba hawakuweza kuhusika kujaribu kumzuia Gachagua asiende kanisani, kuna kizungumkuti hapa. Kuna kizungumkuti hapa na lazima tutakielewa. Baada ya kanisa upande wa mnamo siku ya Jumapili tarehe 10, siku ya Jumatatu vile vile watu wale wale ambao walikuwa wameenda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi waliweza kurudi nyumbani kwake Bishop Gitahi kumuuliza maswali, mbona aliweza kumkaribisha Rigathi Gachagua nyumbani kwake. Lakini sasa hivi DCI inasema kwamba sio wao waliweza kufanya maneno hayo. Je, ni akina nani? Because tunaambiwa kwamba, ladies and gentlemen, DCI dismisses allegations of blocking Rigathi Gachagua from attending church service in Nairobi. Ni nani ambaye aliweza kufanya hilo? DCI wameweza kukataa. Ni nani ambaye aliweza kulifanya hilo? Detectives drawn from the Directorate of Criminal Investigation DCI have dismissed reports by a local daily that they attempted to block former Deputy President Rigathi Gachagua from attending church service in Nairobi. According to the detectives, the DCI operates within the parameters established by the rule of law and has consistently affirmed its commitment to refraining from interference in the liberties of individuals and institutions. So DCI wanasema kwamba wao wanafanya kazi wakifuata katiba, na katiba inasema kwamba kama ni maafisa wa polisi ambao wanaenda mahali kwenda kumkamata mtu, lazima waweze kujitambulisha. Kama ni maafisa wa polisi wanaenda kufanya uvamizi mahali, lazima waweze kujifahamisha, kujitambulisha, waseme kwamba sisi ni maafisa kuniradhi, kutoka kitengo fulani, na gari yao iwe na usajili, yani number plate za serikali. Wao ndio wameweza kusema hivyo kwamba wao wanahudumu gari zao zikiwa ni za serikali na wakiwa ama gari zao zikiwa na number plate ya serikali. Kuna kitu najaribu kuwasha hapa na nielewa wapenzi watazamaji, eti wao hawafungi uso, wao hawataenda kuingilia mtu asiingie kanisani, eti wao hawataweza kwenda kuingilia makanisa. So ni nani huyu ambaye alijaribu kumzuia Rigathi Gachagua asiende kanisani? Pamoja ni nani huyu, wapenzi watazamaji, ambaye aliweza kuenda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi mara mbili, Ijumaa pili asubuhi na Jumatatu, kwenda kumuhoji ni kwa nini aliweza kumruhusu Pastor JJ, yani Pastor JJ Gitahi kumruhusu Rigathi Gachagua kuingia kanisani. Kipindi ambapo DCI, wapenzi watazamaji, wameweza kukataa, nimeweza kukumbuka kuna kipindi kimoja Martha Karua aliweza kusema kwamba kuna kikundi cha uvamizi kimeweza kuletwa katika taifa letu la Kenya na Rais Ruto. Martha Karua akasema kwamba hicho kikundi kinajumlisha maafisa wa kijeshi kutoka Uganda, DRC Congo, Rwanda pamoja na wanajeshi wengine kutoka kwa kabila yake Rais Ruto. Je, yaweza ikawa kwamba DCI hawakuweza kuenda kumzuia Rigathi Gachagua? Je, yaweza ikawa kwamba Rais Ruto aliweza kutumia kile kikosi ambacho Martha Karua aliweza kusema kwamba Ruto ameweza kukihifadhi upande wa Karen karibu na mahala ambapo Deputy President anaishi na upande wa Narok? Na je, kuna maswali ambayo tunafaa kujiuliza hapa wapenzi watazamaji. Je, yaweza ikawa kwamba DCI ndiyo iliweza kufanya haya, lakini sasa hivi wanataka kujitetea, kujionyesha kwamba wao ndio wazuri, kwa sababu hata Gen Zs waliweza kutekwa nyara, waliweza kuuawa na watu ambao walikuwa wanatembea na Subaru, walikuwa wanatembea na bunduki na wakionekana wamejifunika uso. Lakini DCI iliweza kusema kwamba wale watu si wao, sio kutoka kwa kitengo chao, hawajulikani. So unajua sometimes DCI nayo inajaribu kutukanganya kidogo. Kipindi ambapo DCI waliweza kusema kwamba wale watu hawakukuwa wao, wao kama tume ya uchunguzi na upelelezi waliweza kuchukua hatua gani? Did they investigate watupee walikuwa ni akina nani? Number 2, DCI imeweza kujidistance, imeweza kujiondoa na kusema kwamba sio wao walijaribu kumzuia Rigathi Gachagua kuingia kanisani. Wamepeleleza wao kama tume ya upelelezi, watuambie kwamba sio wao, ni watu fulani ndio walijaribu kumzuia Rigathi Gachagua. Sometimes tusije tukakubali maneno ambayo DCI inasema haraka haraka. Kama wameweza kukataa sio wao, basi watufumbulie macho, watuambie kwamba sisi kama tume ya upelelezi na DCI tumeweza kufanya uchunguzi mara moja Tumebaini kwamba watu fulani ndio walienda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi number 1, wakijaribu kumzuia asimukaribishe Gachagua kanisani mwake. Number 2, walienda siku ya Jumatatu tarehe 11 kumuuliza maswali mbona aliweza kumhost Gachagua nyumbani, yani kanisani. Okay, watu waambie basi hawa ndio waliweza kumzuia. Je, yaweze ikawa ni mbinu ambayo DCI wanajaribu kuwa confuse wananchi kwamba sio wao walikuwa wanatekeleza maafa kipindi cha Gen Z? Kumbuka kwamba juzi DCI iliweza kupigiwa, okay, kumbuka kwamba juzi Amerika kupitia kwa Secretary General Antony Blinken aliweza kupiga simu kuja nchini Kenya kumwambia Rais Ruto kwamba abductions ziishe, na wale ambao waliweza kuonekana wakiwaua Gen Z kipindi cha kampeni, kipindi cha maandamano ya Gen Z wachukuliwe hatua. Ruto akasema kwamba atachukua hatua, lakini hatujaweza kuona hatua yoyote. Je, yaweza ikawa kwamba ni mbinu moja ya DCI kuweza kujitetea, waseme sio wao wanatembea na Subaru, kwa sababu wakikubali kwamba wao ndio waliweza kuenda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi na Subaru wakiwa wamejifunika kumuonya Gitahi asimruhusu Gachagua, wakikubali kwamba ni wao, bila shaka Wakenya watasema moja kwa moja kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnatembea na Subaru kujaribu kumzuia ama kujaribu kuwakamata vijana wa Gen Z kipindi cha maandamano. Unajua uchunguzi unakuanga hivyo tu. Wakikubali kwamba wao ndio walienda na Subaru nyumbani kwake Pastor JJ Gitahi, bila shaka wao ndio walikuwa wanatembea na Subaru wakiwakamata wananchi, wakiwateka nyara wananchi. Wengine walikuwa wanapatikana wakiwa wameuawa, wengine wakiwa hai. Kama sio wao, basi kuna hichi kikosi ambacho Martha Karua aliweza kusema kwamba kimeundwa na serikali ambayo iko mamlakani, na William Ruto anapaswa kutuambia mbona anaweza kutumia kikosi kama hicho. Automatically DCI imeweza kumweka Rais Ruto kwenye moto. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Hakuna uvamizi ambao utafanywa na watu kama hawa kama mazungumzo hayo hayajaweza kuzungumzwa kwenye asasi za usalama za juu, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba Gachagua is a national threat, is a national security threat. Na watu ambao wanashughulika na usalama wa ndani, national security, wanaketi kwenye kamati ya national security including President Ruto. Hiyo ni kumaanisha kwamba walizungumza pale. Kwa hivyo kama DCI wameweza kujitenga hivyo, Rais Ruto anajua ni akina nani ambao waliweza kwenda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi. Nanielewa? Nanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu kipindi ambapo walifika nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi walisema kwamba Gachagua is a national security threat, yaani yeye ni tisho kwa usalama wa taifa la Kenya. Can they tell us that Gachagua, how is it Gachagua is a national security threat? I don't know what is your take. Do you trust DCI? If you trust DCI, then Ruto must tell us who went to Bishop JJ Gitai's home Kiambu to threaten him against hosting Rigathi Gachagua. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.